Wasichana hao wote wa kidato cha nne shule ya kitaifa ya Lugulu walitoa lalama zao kupitia maandamano, wakisema kuwa wamechoshwa na tabia za baadhi ya walimu wa kiume wanaodai kuwa wanawadhulumu kimapenzi na kutaka asasi husika kuingilia kati na kuwanusuru kutokana na mienendo hiyo ambayo wanadai kuwa imekuwa ikiendelea kwa muda sasa.
Kuna msichana shule yetu karibu arepiwe. She was naked in the bathroom na amekujua na mbaba naked and he alimuingiza mkono kwa mdomo, and then this school is telling us tukanyagie stove. The nurse, huyu nurse amekuwa kitampa na vitu mingi sana. Health zetu anatubeba sijui aje. Our principal is telling us that we are behaving like class 1 pupil.
Tunafinyiwa shule na walimu wa baba, wanatuharass, wanatuambia tupeane. We only have S to give out. We are not giving out our virginity.
Mara baada ya shule hiyo kufungwa na wanafunzi hao kutakiwa kwenda nyumbani, shirika moja lisilokuwa la kiserikali la Pambazuko la Mwanamke limetaka uchunguzi wa kina kufanywa kuhusiana na madai hayo ya ubakaji yaliyotolewa na wasichana hao wa shule ya Lugulu, wakizitaka idara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Elimu kuharakisha uchunguzi na kutoa ripoti ili waliotekeleza vitendo hivyo kuchukuliwa hatua za kisheria, huku wakiitaka serikali kuhakikisha watoto hao wako salama.
Ni watoto wenyewe ama ni mtu mwenye alitenda hicho kitendo, ama kuna mtu mwenye alitoka nje kuja kuongea hii maneno kupitia kwa hao watoto, kuharibu masomo ya watoto wetu.
Watoto hawawezi ongea bila kujua ukweli. Lazima kuna kitu na tunataka ukweli itendeke, Kenya mzima ijue, kwa sababu Lugulu Girls is a national school.
Kuna shule zingine zinaweza kuwa ziko na hii problem kama ya Lugulu Girls. Na security, kama kuna police post zenye ziko within, please, they should work in tandem with the school administration.
Haya yanajiri huku siku 16 za uharakati dhidi ya dhuluma za kijinsia zikikamilika hii leo. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.